Kitu kikubwa ambacho kinaonekana na ambacho pengine kinaweza kikasaidia ni kama mwalimu Sead Ramovic atapewa mamlaka, si ndio, makubwa ya kuwa na maamuzi kuhusiana na kikosi ambacho kinakwenda kucheza mechi dhidi ya Namungo, kwa sababu kwa hali ilivyo na hali ilivyokuwa wakati wa Gamondi, kwa sababu wote hapa tulikuwa tunajiuliza how comes, kwa mfano Prince Dube anacheza mechi 10 hajafunga bao, lakini next day kwenye mechi ijayo unamuona Dube akiwa anaongoza safu ya ushambuliaji ya Young Africans. Umeelewa? So kwa hali ilivyo hiyo ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa haitoki hasa kwa mwalimu, si ndio? Hiyo ilikuwa inatoka kwenye management, na hii ilikuwa tumeshazungumza muda mrefu sana kwamba management inaonekana kwamba ina wachezaji ambao inawafavor, na hawa wachezaji mwalimu yeye alikuwa hana kauli mbele yao, si ndio? Na hawa wachezaji tumewataja siku nyingi, tumemtaja Prince Dube, si ndio, ambao huyu hakuwa mshambuliaji wa mwalimu, alikuwa ni mshambuliaji wa management. Kwa hiyo yuko kwenye kiwango, hayuko kwenye kiwango, ni lazima acheze.
Kwa maana unakusudia kwamba Saed ni kocha ambaye analazimika kufuata maelekezo, sio afanye mambo yake,
Eh? Na sio Sead tu, hii ilikuwa hata wakati wa Gamondi, kwa sababu I believe Gamondi ziko nyakati ambazo alitaka kumweka Dube nje aanze na washambuliaji wengine, lakini kwa sababu ulikuwa ni mshambuliaji aliyeletwa na management na management imetumia pesa nyingi, ilikuwa ni lazima Dube aweze kucheza, umeelewa?
na alimkataa kabisa. Kipenzi cha management. Kwa acheze hivyo hivyo,
So yes, kwa hiyo hii tunasema ile mazingira ya ushindani kwenye timu yakawa yako chini, kwa sababu Majid, wewe mimi na wewe tunacheza na nafasi moja ya ushambuliaji, wewe haufungi, si ndio? Lakini hata kama haufungi, wewe una uhakika wa mechi ijayo kucheza na wakati hufungi.
Ndio.
Kwa hiyo hii imeua ile hali ya ushindani kwenye eneo la kushambulia. Na sio Dube tu. Stephane Aziz Ki ni aina ya mchezaji ambaye mwalimu pia hakuwa na kauli naye, hayuko kwenye kiwango, mwalimu hawezi kumweka nje, ni lazima acheze.
hayuko kwenye kiwango, nembo ya klabu,
Huyu ni mchezaji wa management. Hii tumezungumza mara nyingi, si ndio? Kwamba viongozi wa juu wa timu tumeona mara nyingi wana hang out na hawa wachezaji, wana mahusiano ya moja kwa moja. Mwalimu hana mamlaka na hakuwa na mamlaka na hawa wachezaji. Kwa hiyo kama leo, kama kesho,
maana wana udugu
Leo Juma, kesho ndio Jumamosi.
kama ni kesho, mechi ni kesho, kama kesho
Jumamosi.
Mm.
timu na mamlaka yatarudi kwa Sead, Sead sasa akaamua kupanga kikosi kulingana na performance ya mazoezi, manake tutaanza kuona kina Musonda pengine wakipanda.
Mm.